Sheikh Yusuf, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habibi, كيف حالك؟ بخير؟
طيب خير الحمد لله.
Mzima inshallah.
والله نعم المولى، كيف أنت؟
نحبك في الله شيخي.
أحبك الله الذي أحبتني فيه شيخنا.
آمين آمين. Allah يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام.
آمين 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 يا رب آمين.
Bila kuchoka Sheikh, nitakuuliza tu swali moja la haraka haraka.
Ndio, naam habibi.
Vipi atakiwa Muislamu na yupo katika siku za mwisho za Ramadhani aiage Ramadhani?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa kweli mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi adhim, ni mwezi ambao unakuja kumpa mwanadamu jinsi gani ataweza kutengeneza na kurekebisha alaka yake baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, bila shaka. Mashaallah, naam.
Yoyote ambaye atawahi au Mwenyezi Mungu atamwafikia kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima hamu yake iwe na yeye ni mwenye kufaulu, bimaana asamehewe dhambi zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali saumu yake.
Naam. Naam. Amin.
Hivyo kivyovyote, yoyote ambaye ni Muislamu wa kweli, kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza ni huzuni kubwa kwake, na ni huzuni kwa waumini, hususan ikiwa hili jambo limefichwa,
Kabisa kabisa kabisa. Naam, naam, naam.
hatujui tumekubaliwa au hatukubaliwi.
Allah taqabali jami'an ya Rabb.
Na ndio maana katika salaf walipatikaniwa baadhi yao kwenye siku kama ya Idi kutoka na machozi, wakawa wanalia, hawalii kwa lingine isipokuwa ni kwa sababu hawajui ikiwa Mwenyezi Mungu amekubali Ramadhani yao ama hajakubali Allah Azza wa Jalla Ramadhani zao yani.
Allah. Allah. Naam, naam, naam.
Hivyo jambo lingine vile vile ambalo natufanya sisi tutakiwa tuuage mwezi huu mtukufu Ramadhani ni kwamba tumeshukuru kwamba tumejiwa na mwezi mtukufu Ramadhani.
Naam.
Hatuna shaka kwamba Ramadhani itarudi tena, lakini hatuna hakika kwamba Ramadhani ikija tena, je, sisi tutakuwa hai au tutakuwa tumeondoka?
Naam, naam. Allah tabaraka. Kweli, kweli. Naam.
Tutakuwa ni wale walio juu ya ardhi au tutakuwa ni wale walio chini ya ardhi?
Chini naam.
Kwa ajili hiyo ni lazima tuuage vizuri, kwa sababu Sheikh Rashid, hata wewe leo ukija kunitembelea Kenya, kwa kuwa ni mgeni, mashallah, mheshimiwa mgeni mwema, tukakaa kwa pamoja, tukakaa, kisha ukaja ukaniaga, ukaniambia Sheikh Yusuf, mimi nenda, lakini kurudi ajuaye ni Mungu.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Ya Rab, ya Rab. Ant
Mimi sina hakika kama tena nitaweza kurudi tena.
kabisa kabisa.
Sheikh, mimi lazima Sheikh nikufanyie ikrami hali ya juu na nikuage vizuri na nikushike vizuri, kwa sababu huenda kawa labda ndio Sheikh pambaje ya mwisho hiyo.
Allah. Antum ahli karam Sheikh, naam.
Naam. Sasa Ramadhani sisi hatuna hakika, ndugu yangu Sheikh Rashid, mimi na wewe na mwingine yote, sisi tunajua hivi tushafunga Ramadhani 2020, lakini 2021 hatujui tutakuwa wapi, tutakuwa tuko bado.
Kweli kweli. Lakini Sheikh, hapa linakuja swali, samahani Sheikh Al-Aziz wal Habib, hapa linakuja swali muhimu sana.
Naam.
Tunasoma nini kwa masahaba na salaf salih katika kuishi kwao baada ya Ramadhani wakiwa wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala miezi sita Allah watakabalie Ramadhani yao?
Bila shaka ni kwa sababu kwanza twajifunza tawadhu ya hawa watu masahaba wa Mtume, yani kwamba wao hawategemei uhodari wao wala juhudi walizozifanya, wanategemea zaidi rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndio, ndio. Wala usahaba wao. Naam, naam.
Ndio utamsikia mwanachuoni kama Abdullah bin Abbas ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea Mungu, Allahumma allimhu tawil, na wanazuoni wote wanamjua kwamba yeye ni muawil, yani mufassiru alquran, turjumanu alquran kwa lugha nyingine anaitwa.
Ndio. Naam. Naam, naam. Naam. Radhiallahu ta'ala anhu.
Lakini wallahi anasema lau mimi nitajua Mungu amekubali amali yangu moja, lau kama nitajua Mungu amekubali amali yangu moja, fa ana said, nitakuwa na furaha.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa hiyo, hao wote ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukawaona yani juhudi yao haiko katika kule kuabudu zaidi ya kwamba je, Mungu atakubali ibada zetu.
Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Ihtimamu yao zaidi iko kwenye kukubaliwa matendo, wala si kwenye matendo yenyewe. Ndio maana tukawaona Ramadhani imeisha, lakini wao wanaomba miezi sita, ya Rab, tusiwe ni wale ambao waliregeshwa ibada zao ama zilishindwa kukubaliwa, wakawa wanaomba daima kukubaliwa.
Naam. Naam. Swali Sheikh pia, ma hiya dalala allati taqra'uha fi aya karima, ni mazingatio gani ambayo tunayapata kupitia aya ambayo kwa sababu Muislamu lazima awe ana nia endelevu ya kuendelea ibada mpaka akutane na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma nini katika aya anayosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin?
Jazakallah khair Sheikh Rashid, mashallah, wanidondolea tu vitu hapo.
Mwanafunzi wako Sheikh, mwanafunzi wako, mwanafunzi wako.
Kwa kweli ndugu yangu, aya hii ni Kwamba sisi tusiwe ni waja wa Ramadhani.
Naam, naam.
Yaani Muislamu kumwabudu kwake Allah hakujafungamanishwa na vitu vitatu, hakujafungamanishwa na sehemu, bimaana uko msikitini waabudu, ukiwa nje msikiti wewe huna ibada, ama ukiwa Makka waabudu, ukiwa nje ya Makka, ama ukiwa labda kwenu kuna watu waogopa, ukienda Hong Kong kule ushamsahau Mungu.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Muislamu ibada yake haijafungamanishwa na sehemu.
Ndiyo, ndiyo.
Pili, Muislamu ibada yake haijafungamanishwa na mtu, kwamba leo mtume yuko amekufa basi.
Naam. Naam, naam. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Waislamu wote, asema wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin, kwamba msifungamanishe kuabudu kwenu Mungu na mtu, yani mtume au shekhe wako ama nani yako au baba yako.
Ya Rasul. Naam. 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 Naam, naam. Allahu akbar. Naam, naam.
Mwenyezi Mungu huabudiwa wakati wowote. Na jambo la tatu, tusifungamanishe ibada zetu na zama na mawasim, kwamba sisi ikija Ramadhani mashaallah tutaona watu wote wamekuwa wakweli, watu wote watoa sadaka, watu wote msikitini umejaa, lakini ikimalizika Ramadhani basi Mungu ashasahulika.
Ndiyo. Allahu akbar. Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Naam. La hawla quwwata illa billah.
Lazima tuelewe ya kwamba ibada zetu sisi Waislamu hazijafungamanishwa na zama.
Ndiyo.
Yaani sisi wakati wowote, zama zozote, sehemu yoyote tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na inaingia moja kwa moja maana ya wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, liana al-ibada la tatawaqaf.
Naam. Swali la mwisho Sheikh, swali la mwisho katika kikao hiki kilichobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara tu baada ya Ramadhani inapokwisha kunakuwa kuna ibada adhimu kabisa ambayo Muislamu atakiwa ajiandae vyema kuanzia sasa, labda ibada ya mwezi wa Shawwal, labda kidogo tukumbushe Sheikh.
Jazakallah khair katika yani kuonyesha kwamba kupatikana ile istimraria hii ibada, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hutuwekea ibada hizi za tadarruj mwanzo, alafu pia hutuwekea ibada za kutukumbusha kwamba saumu haiishi katika mwezi mtukufu Ramadhani.
Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa hivyo hata baada Ramadhani, ikiwa faradhi imeisha, saumu ya sunna ipo.
Naam.
Ikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mlijilazimisha kuswali tarawehe hata kama majumbani na wake zenu na watoto wenu, basi qiyamu leili ni sala ya kila siku, si swala ya siku fulani.
Naam. Allahu akbar. Allah. Naam.
Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama.
Sujadan wa qiyama. Naam.
Hii ni sifa ya waumini ibadur rahman, yani haijafungamanishwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo bado qiyamu leili ipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika mwezi wa Shawwal kuna ibada ya sita ambayo ibada hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani thumma atba'ahu, kisha akaifuatisha zile siku sita, fakaannama sama ad-dahr, basi huyo mtu ni kama ambaye kafunga siku zote yani kwenye maisha yake.
Ndiyo, ndiyo. Naam. Naam. Allahumma ij'alna minhum.
Kwa kweli ni fadhila kubwa kwa yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamwafikia asiiwache saumu kama hii, na ni moja katika kuonyesha kwamba yeye kadumu na anataka kuwa thabit yani katika ibada na katika kheri.
Allahu akbar. Naam.
Hiyo ni ishara moja kwamba bado tayari Ramadhani imeisha, lakini yuendelee na saumu yake haijaisha kwa kuisha mwezi mtukufu Ramadhani.
Ni kama vile nitakumwambia Mola wako kwamba napenda amri zako.
Allahu akbar. Naam, napenda na zimenifurahisha na nitaendelea nazo.
Barakallahu fik. Huyu alikuwa ni Sheikh wetu kipenzi chetu habibu wetu alghali Sheikh Yusuf Al-Abdi kutoka Kenya, Mombasa.
Allah ibarik fik. Allah ibarik fik. Ahsant.
Nimefurahi sana.
Naomba samahani, umenipata niko kwenye mbio mbio naendesha gari, lakini nahisi kwamba message imefika inshallah.
Bila samahani Sheikh, tupo pamoja inshallah taala, tuendelea mkono mkono kwa mkono
Barakallah. Barakallah fik. Hadi peponi.
hadi peponi. Jazakallah khair Sheikh. Ahsant, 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 jazakallah khair.
Shukran, Allah ibarik fik. Salamu alaykum.